Mabondia Twaha Kiduku pamoja na Abdul Karid hii leo wamepima uzito kuelekea katika pambano lao la ubabe ubabe ambapo litafanyika huko mkoani Mtwara tarehe 24 Septemba, yani kesho siku ya Jumamosi. Sasa kuelekea katika pambano hilo, wakati wa kupima uzito, mabondia hao wametoa tambo zao za mwisho kabisa kabla ya kupambana ulingoni. Twaha Kasim Rubaha au Twaha Kiduku ndiye alianza kuzungumza kuelekea katika pambano hilo.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia napenda kuwashukuru ndugu zangu wa Mtwara kwa mapokezi yenu na upendo wenu ambao mmeonyesha kwangu. Mimi kikubwa nimejiandaa vizuri na niko fiti. Kikubwa nachosema ushindi. Ushindi utabakia Tanzania kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Shosho. Shosho. Easy power.
Kwa upande wake bondia kutoka nchini Misri Abdul Karid yeye ameahidi kupambana mpaka raundi ya mwisho katika pambano hilo la raundi 10.
Assalamu alaikum Khalid.
عليكم السلام ورحمة الله.
All alhamdulillah.
الحمد لله.
Going to win?
وانت وين؟
In Arabic.
انت هتكسب ولا يكسب ولا
Is it
ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله كله بتوفيق ربنا ان شاء الله.
He will win by the grace of God. So everything comes from God. You get power from God. He will win.
what does he know about Dula? About Twaha?
انت ازاي انت عارف طه عرفوه ازاي؟ كلم ايه رايك في اللي يعني رايك انت؟
طواها ملاكم كويس، good fighter. ان شاء الله tomorrow great fight with طواها. 10 round in hot 10 round ان شاء الله.
Haya, anachokizungumzia ni kesho ataweza kupigana round zote 10. Anasema Twaha ni bondia mzuri na kesho watapigana mpaka raundi ya 10. Kwa hiyo kesho pambano lipo.
Kuelekea katika pambano hilo kutakuwa na mapambano mengine ya utangulizi, mapambano mbalimbali. Lile kubwa kabisa la utangulizi litakuwa ni kati ya Karim H Saidi au Karim Mandonga atapambana na Salim Abedi, lakini pia Francis Miayusho atapambana na Adam Razaro. Mapambano mengine ya utangulizi ni kati ya Ayubu Mwakina atapambana na Shabani Rajabu, lakini pia Nasra Msami mwanadada huyu atapambana na Halima Bandora. Emiliani Polino atapambana na Osama Arabi, huku pambano lingine la utangulizi litakuwa ni kati ya Bosco Bakari atapambana na Maliki Deo. Pia bondia Isa Maneva yeye atapambana na Agostino Alex. Joseph Mchapeni atapambana na Pasco Manyota. Arto Kienga atapambana na Ibrahim Tamba. Selemani Galile atapambana na Shabani Ndaro. Mwingine ni Mrisho Mzezele ambaye yeye atapanda ulingoni kupambana na Jamali Kunoga. Hayo ni mapambano ya utangulizi kuelekea katika pambano kubwa kabisa la Septemba 24 kati ya bondia Twaha Kiduku na bondia Abdul Karid kutoka nchini Misri, ambapo pambano hilo limepewa jina la Ubabe Ubabe 2. Kuelekea katika pambano hilo ni kutajie rekodi za mabondia hawa wawili. Namzungumzia bondia kutoka nchini Tanzania Twaha Kasim Rubaha na bondia kutoka nchini Misri Abdul Karid. Tuanze na mwenyeji Twaha Kasim Rubaha kama anavyofahamika hivyo, lakini jina ambalo linampatia ugali ni jina la Twaha Kiduku. Bondia huyu Twaha Kiduku amepambana jumla ya mapambano 28. Katika mapambano hayo 28 ameshinda mapambano 19 huku akishinda kwa KO mapambano 8. Amepoteza mapambano 8 huku pambano moja akipoteza kwa KO. Ametoka sare pambano moja. Katika uzito wa super middle kutoka nchini Tanzania, hapa ni bondia namba 1 kati ya mabondia 29, wakati kidunia ni bondia nambari 94 kati ya mabondia 1402. Ana nyota 2 huyu Twaha Kiduku. Na kwa mujibu wa mtandao wa BoxRec, ambao mtandao unafahamika kwa kuweka rekodi na mapambano mbalimbali ya mabondia, bondia Twaha Kiduku ana umri wa miaka 30. Pambano lake la mwisho ni lile alilocheza na Alex Kabangu, ambapo alifanikiwa kumchapa Alex Kabangu katika pambano lililofanyika tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka huu 2022. Lakini pia ana pambano ambalo alifanikiwa pia kushinda katika pambano hilo, pambano ambalo lilifanyika katika ukumbi wa Ubungo Plaza, pambano maarufu zaidi ambalo Bondia Twaha Kiduku alipewa gari aina ya Crown, alipambana na bondia Abdalla Paz wa Paz au Dullah Mbabe na alifanikiwa kumchapa bondia Abdalla Paz wa Paz au Dullah Mbabe katika pambano hilo ambalo litafanyika tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2021. Pia si mara ya kwanza kucheza na Abdalla Paz wa Paz au Dullah Mbabe, ameshacheza na Dullah Mbabe mara tatu. Mara nyingine pia bondia Twaha Kiduku alimchapa Dullah Mbabe katika pambano ambalo lilifanyika tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2020. Lakini pia Twaha Kiduku pambano lingine alilocheza na Abdalla Paz wa Paz au Dullah Mbabe ni ile ilifanyika mwaka 2017 ambapo ilikuwa ni tarehe 21 mwezi wa 10. Pambano hilo lilimalizika kwa mabondia hao kwenda sare. Sasa anakwenda kupambana na bondia kutoka nchini Misri, ni Abdul Karid aka Monster. Ana umri wa miaka 21. Kutoka nchini Misri ni bondia namba 1 kutoka huko kati ya mabondia watano, lakini pia kidunia ni bondia nambari 259 kati ya mabondia 1402 katika uzito wa Super Middle. Amepambana jumla mapambano 12. Katika mapambano hayo 12 ameshinda mapambano 7 huku 6 akishinda kwa KO, akipoteza mapambano 4 huku mawili akipoteza kwa KO, akitoka sare pambano moja. Pambano lake la mwisho alipoteza huyu bondia kutoka huko Tanta nchini Misri. Pambano hilo alipoteza kwa TKO, lilifanyika mwaka huu 2022, ilikuwa ni mwezi wa 6 tarehe 4. Lakini pambano lingine alilofanya mwaka huu ni lile ambalo alishinda kwa TKO dhidi ya Mustafa Lusari. Pambano lililofanyika tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2022. Huku pambano lingine pia akishinda kwa mwaka huu ni lile lililofanyika tarehe 18 mwezi wa pili alipomtandika kwa TKO bondia Muhammadu Nagi. Sasa anakwenda kupambana na bondia Twaha Kasim Rubaa au Twaha Kiduku siku ya Jumamosi ya tarehe 24 huko mkoani Mtwara, na akisindikizwa na mabondia kadha kadha niliokutajia hapo kama bondia Karim Mandonga na bondia Francis Miaisho pia atakuwa ulingoni kwa siku hiyo. Nini mtazamo wako kuelekea katika pambano hili? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter. Tafuta tu 1news Tz, au unaweza kufuata link ambazo zipo hapo chini katika maelezo, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz. Na nikwambie tu kwa sasa una nafasi, kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi kupitia katika Facebook, Instagram na Twitter, ama tu DM kutuachia mawasiliano yako, tutaweza kujadiliana na wewe namna gani ya kukuwekea tangazo lako hapa katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz kwa bei nafuu zaidi. Tutaweka tangazo lako hapa katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz.